Mechi ya kwanza, goli la kwanza akiwa na Young Africans, Emmanuel Mengo. Nazungumza naye na mpira umemalizika dhidi ya KVZ, na hapa tunapata kusikia machache kutoka kwake. Mimi ni Alwatan Abdulaziz. Hongera sana ndugu yangu.
Asante sana.
Mambo vipi?
Poa sana, asante.
Upo vizuri?
Nipo vizuri kabisa.
Hongera.
Asante sana.
Niambie Ima, umekuwa na kiwango kizuri, umekuwa na mchezo mzuri. Mechi yako ya kwanza umeweza kucheka na nyavu, lakini bila shaka umeweka alama kwenye mioyo ya wananchi.
Ndio. Kikubwa ni washukuru sana mashabiki na niwashukuru wachezaji wenzangu na benchi nzima kwa ufundi. Kabla ya mechi niliitwa na mwalimu akanielezea jinsi anavyotaka nicheze na akanipa confidence ya kucheza. Vile vile ndani ya uwanja wachezaji wenzangu wote walikuwa na support kubwa na walikuwa na support vizuri.
Okay. Ima, namba yako asili ambayo wewe unacheza ni namba ngapi? Kwa sababu tunashuhudia kuna wakati unacheza namba 10 mazoezini, kuna wakati unakuja nyuma, lakini leo umecheza striker na umewafurahisha wananchi.
Namba yangu asili kabisa ni namba 10. Mimi kiungo mshambuliaji, lakini na uwezo wa kucheza namba 9 na winga zote mbili naweza kucheza vile vile, namba 8 naweza kucheza.
Namba 10. Leo umevaa jezi ya Yanga kwa mara ya kwanza. Share na mimi ile feeling ambayo unayo.
I was very proud, yani nilijisikia faraja sana sababu kikubwa naamini ndoto ya kila mchezaji wa Kitanzania, hasa wadogo kama mimi, vile vile wadogo zaidi, wote ndoto zao ni siku moja kuja kucheza timu kubwa kwenye nchi yetu ambayo ni Young Africans. Kwa hiyo nimejisikia faraja sana. Naamini familia yangu, wazazi wangu wote wamejisikia faraja sana kuniona nacheza leo.
Kuna moments mbili hapa nataka nikukumbushe. Moments moja ulipiga acrobatic kick ile. Bahati mbaya haikuingia golini ile.
Ndio.
Niambie kule ulikuwa unawaza nini pale?
Kiukweli niliutapu mpira ukaja juu. Sasa mimi zile ndo zangu. Kwa kawaida yangu. Juzi mazoezini hujaona nimeruka moja.
Nimeona.
Kwa zile ni zangu. Kama ningefunga ile goli ningefarijika sana, lakini yeah.
Nimefarijika sana. Sawa, tumalizie hapa. Wakati unafunga goli, mnashangilia, Pacome alikufuata, alishangilia kama akafunga yeye.
Ndio.
Alikuwa akikwambia nini? Niambie mazungumzo pale.
Kikubwa kabla tangu ya mechi alinifuata akaniambia niwe na confidence, ni enjoy mpira, nicheze mpira na vile vile nicheze tu kama ninavyochezaga. So amenipa sana confidence zangu. Kwa hiyo alifurahia sana nilivyofunga goli.
Akakwambia nini?
Aliniambia tu ni improve, niendelee kufanya vizuri, niendelee kucheza.
Kila la kheri.
Asante sana.
Asante sana. Huyo ni Emmanuel Mengo, kifupi, lakini yeye anaitwa Emmanuel Mwanengo. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Frank Mpelumbe. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.